Vile tulivyokuwa tumepanga mambo yamekaa sawa. Leo nimekuja na swali ambalo tunaweza tukajifunza au kuelimishana ni namna gani watu tunaweza tukawa tuko official kwenye maisha ambayo tunayaishi sasa hivi. Mada ambayo niko nayo leo ni mada ambayo inatuhusu sisi wenyewe. Watu tumekuwa tunapenda sana kupiga picha, tunapenda sana picha. Tumekuwa tunatumiana picha ambazo hazina uhalisia kwenye maisha yetu. Tunatumiana picha ambazo zinakuwa hazina uhalisia wa sisi kama tulivyo. Unakuta mtu anakuomba picha, unamtumia picha ambayo haiendani na wewe. Yaani haiko sawa kabisa na wewe. Mtu akikutazama akiangalia na picha yako, inakuwa haiendani kabisa na wewe, unaweza kumkataa. Unaweza ukaniambia huo ni ujanja ama ni ushamba kupekua picha kali kisha kumtumia mtoto au mtoto kukutumia picha kali wewe? Unaweza ukanijibu hiyo, je, ni ujanja ama ni ushamba? Nataka kujaribu kujua kwa watu ambao wanafanyaga hizo mbishe tuweze kufahamu, je, huo ni ujanja ama ni ushamba? Tuweze mtaani tunapiga story na wana waweze kutuambia hiyo, je, ni ujanja ama ni ushamba? Niko na mwamba ambaye anaweza kaniambia kwamba je, wapo sahihi ama hawako sahihi. Mambo vipi brother?
Shwari brother, vibe kama lote.
Uhakika kabisa. We mwanangu, wanakuita nani?
Naitwa Gerard, Mr.
Wanakuita Gerard.
Gerard Andrea.
Bwana Gerard bwana, kuna kitu watu tumekuwa tunavifanya mtaani au kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hivi mtu kukutumia picha kali kwenye simu yako, unamwomba mtu picha alafu anakutumia picha, picha anayokutumia ni kali, yani ni kali tofauti na yeye alivyo. Hivi unadhani wewe ni ujanja ama ni ushamba?
Mi naona ni ushamba, maana kama ingekuwa picha ni yake ningekuwa sahihi kidogo.
Kwa nini unasema ni ushamba wakati mwenzako kaingia location kapiga pamba, kapiga makeup, kaua yani, alafu kaja kukutumia, umemwomba picha alafu akakutumia picha kali, alafu ukimwangalia aendani na yeye. Kwa nini unasema ni ushamba?
Ni ushamba kwa sababu mtu apige picha inayoendana na maadili yake, so anaenda anapiga picha ambaye haimvutii. Yaani picha ameenda ameigiliza kwa mtu, alafu angenitumia kwake kama yeye ndo najua ni mwamba kweli.
Yeye bwana anasema kwamba kumtumia picha mtu au kumtumia picha boyfriend au girlfriend, anasema kwamba yeye ni ushamba. Yani uweze kutafuta picha kali ambayo haiendani na wewe, alafu kanitumia nikakuona demu mkali, kumbe sio mkali, au mshikaji fulani hivi handsome, kumbe sio handsome.
Fresh tu mwangu.
Mambo ni yetu.
Fresh tu yetu, karibu.
Mwanangu anakuita nani?
Zabron Francisco tokea maeneo ya Mwanza. Yaani pale mwanamke kutumia picha ambayo sio ya kwake, tunaona ule ni ushamba. Kwa sababu ile anatakiwa atume picha ya kwake inayoeleweka, sura yake sio ya mtu mwingine. Pale ndo tunaweza tukasema ndo utaratibu unaoeleweka kwamba kutumia picha ya kwake hiyo.
Kwa hiyo ina maana kumbe mwanamke akiingia location kukupigia picha, akapiga ma makeup, kavaa manini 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 manini, akikutumia ile picha akaonekana mkali, kumbe ni ushamba yani.
Ule ni ushamba, sio ujanja, kwa sababu pale anatakiwa atume picha ya kawaida.
Haya ambayo inaendana na yeye sasa.
Ambayo picha yake inaendana na sura yake.
Bwana anasema yeye ni ushamba kukutumia picha kali, anasema yeye bwana, usinitumie mimi picha kali, nitumie picha ambayo ina uhalisia na wewe ili nikufahamu vizuri au nione uhalisia wako ambao uko vizuri. Wengine wamesema usitafute mdada siku za sikukuu, usimtafute mdada siku za sherehe.
Sasa fresh vipi bwana?
Mwanangu unyama umetawala,
Unyama wa kutosha ndugu yangu.
au sio?
Unyakyusa mwingi sana.
Mwanangu anakuita nani kwanza?
Mimi wananiita Beka, jina maarufu hapa Lekadomomo.
Likadomomo, kuda dada deki Likadomomo.
Ya Lekadomomo.
Bwana Likadomomo, nataka nijue kitu kutoka kwako.
Niko
Hivi kwa mfano uko na demu au uko na manzi au na mwanamke ambaye wewe labda unamfuatilia ama uko naye. Au tu tuseme labda unamfuatilia lakini unamfahamu vizuri tu, unamjua the way alivyo. Ukamwomba picha, labda nitumie picha yako nikuposti nini, si unajua? Alafu yeye akatafuta picha kali ambayo ukimwangalia yeye na picha ile havifanani wala haviendani, alafu akakutumia ile picha. Hivyo unadhani ile ni ujanja ama ni ushamba?
Ule ni ushamba. Cha kwanza kabisa hajajikubali. Yaani hajajikubali. Yaani katafuta picha ambayo ya kufanya nitafute muonekano, kumbe baadaye mwisho wa siku lazima je tukutane face to face. Kwa hiyo nikija kuangalia ile picha ya awali na hii face to face ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nitamuona mshamba tu.
Anakuwa mshamba tena.
Wewe mshamba.
Mwisho kaingia location kapiga makeup nini kaua pale. Kwa nini tena wewe mshamba?
Location haipishani sana na uhalisia. Yaani location haipishani sana. Hata mimi ukinipiga picha hapa sasa ukija kuangalia picha yangu kwenye picha na picha ya uhalisia kidogo haipishani sana.
Na maana wewe unashauri kwamba awe vile vile tu.
Yaani awe normal tu. Yaani kama mimi ulivyonikuta hapa nipige picha nimtumie mpenzi wangu inapendeza.
Bana mwanangu, unalichukuliaje hilo swala? Ni ujanja au ushamba?
Ah, mimi naona ni ushamba, watu wabaki katika uhalisia tu.
Sio umemwiga mwamba.
Ah, sio, yani ni true, yani kwamba watu wabaki katika reality, yani kwamba ujanja ujanja kwamba ile huwaga inakuwa kimaslahi zaidi. Mtu anaweka vile ili umuone mkali nini, si unaelewa? Alafu kumbe ni kwa kawaida tu.
Alafu kutana naye kumbe pisi ambayo haiendi.
Ah, inakuwa ni tofauti kabisa.
Jamaa anasema kwamba yeye ni ushamba. Sasa sijajua bwana mademu bwana au wanawake wanaingia. Bana, tutajaribu kupata comment kwa watu watuweze kutuambia hiyo ni ujanja ama ni ushamba. Tujaribu kufahamu zaidi kwa wadau ambao wenyewe walishatumiwa picha kali. Unajua unaweza ukaingia mtandaoni ukakuta pisi moja ya kwenda, lakini ukutana naye sasa black kama mkaa, si black na mkaa, mkaa na black tofauti.
Mkaa na black, yani mkaa wenyewe unapozungumza mkaa, mkaa ni black na bado black inasimama kama black.
Kwa mkaa ni mkaa, black ni black.
Yaani mkaa ni mkaa na black ni black, sema rangi ya mkaa ndo black.
Sasa ndio ungenielesha hivyo. Twenzetu mwanangu. Bana, mambo vipi mwanangu?
Fresh I say.
Unyama mwingi.
Kama kawaida.
Mwanangu anakuita nani kwanza?
Mimi naitwa nani Lama baba.
Wanakuita nani? Lama. Mwanangu nataka nikuulize swali ambalo linaweza likawa la kizushi au swali la kizushi au swali la kuelimishana. Mwanangu, uko na manzi ambaye wewe unamfuatilia ama mlishajuana kitambo, lakini unataka kuishi pale. Au kamwomba picha yule manzi afu akakutafutia picha moja kali sana. Picha ambayo haiendani hata na yeye pia, ukimwangalia ukiangalia na picha haviendani kabisa. Hivi unadhani hiyo ni kukutumia picha ile kali kupitiliza hata yeye mwenyewe ukimwangalia hafanani naye, unadhani ujanja ama ni ushamba?
Ujanja baba.
Kwa nini ni ujanja?
Kimazingira yake.
Yaani kwa mazingira yake kama vipi? Yani vipi vipi yani? Kwa sababu unaweza ukachukua picha yako ukaangalia, alafu ukamchora na yeye mwenyewe, mbona kama sio yeye vile, alafu yeye picha akakutumia. Au ni ujanja? Au unasema ni ujanja? Why ni ujanja? Uhalisia wake pale haupo unajua.
Mwanangu mtihani.
Kwa nini mtihani wakati ni kitu ambacho unaweza kusema bana umesema ni ujanja. Kwa nini ni ujanja? Nipe sababu za ujanja.
Mwanangu hapo kwanza tuishie hapo bwana.
Poa.
Swali kabisa.
Poa kabisa.
Naona kwa chap chap.
Chap chap.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi sana.
Umetawala. Wanakuita nani?
Naitwa Sofia.
Wanakuita Sofia. Bwana Sofia, mimi nataka nijue kitu. Hivi uko na mshikaji, sawa? Mshikaji labda unamtakaga mshikaji, alafu mshikaji anakutengenezea mazingira na ili muelewe vizuri, sawa? Alafu ukamwomba picha, nitumie picha basi. Akatafuta picha ambayo katupa visuti, kaingia location nini, kapiga makeup nini, kaua. Unadhani hivi ni ujanja ama ushamba kutumia picha kali kutafuta picha ambayo haina muonekano na yeye?
Mimi nadhani ni ushamba tu.
Kwa nini ushamba?
Sasa nini? Kwa sababu hata kutuma picha kali afu siku unakuja kuona naye ana kwa ana inakuwaje? Afu aishakubali kuona ule muonekano wako uliokuwa nao kule, afu kuja kuonekana muonekano tofauti. Kwa hiyo nafikiri inakuwaje?
Kwa hiyo ina maana unaonyesha asitupie.
Kutupia atupie, yani atupie, yani yawe ndo maujanja yake ya kila siku, sio ujanja wako kutupia leo tu afu kesho anakuja na muonekano mwingine kama ndo basi. Au kutupia anakuja kwa mfano anakuja kwa pamba kwako anatupia, afu mwisho wa siku anakuja kurudisha zile pamba. Sasa aendelee na muonekano mwingine ambao hauko tofauti.
Kwa hiyo kumbe ni ushamba.
Ni ushamba.
Bana, tumeshapata madongo sisi wanaume bwana, tusiombe kodi kama kwa.
Ni ushamba. Sio kwamba kodi tu na kuazima mageto ya wenzenu, napeleka wanawake kwenye mageto ya wenzenu.
Hebu nipe tofauti kati ya black na mkaa.
Kati ya black na mkaa. Black si unapaka kichwani, mkaa si unapikia. Au paka kichwani yeye au
Mkaa unapikia afu black unapaka kichwani. Bwana iko good. Naona ile mwanangu uko busy ni unasafisha litoyo nini uhakika.
Unajua tena mambo ya usafiri ya.
Wewe mwanangu nataka tujue, nataka nijue kitu kwanza. Wewe mwanangu, mwanamke kukutumia picha kali tofauti na nini, tuseme labda mwanamke amekutumia picha ambayo haifanani na yeye au japo inafanana lakini imekuwa kali kupita yeye alivyo, yani imekuwa kali kupita mtu. Unadhani wewe ni ujanja au ushamba?
Huo ushamba huo.
Sasa kwa nini ushamba?
Hamna, haiwezekani mwanamke akutumie picha afu picha yenyewe aliyokutumia aendani nayo. Huo ni ushamba. Na ni ushamba ambao kwamba yani ukizamani sana huo.
Bana, imekuwa ajabu sana. Anasema ni ushamba. Kwa hiyo ina maana unawashauri wa dada wasiingie location, wasipige makeup nini, unyama usitawale.
Yani wasifanye mambo kama hayo.
Yaani wawe na uhalisia wao.
Uhalisia wao kama mweusi mweusi, kama mweupe mweupe.
anakuja na mzigo wa nywele mpaka huku ya nini? Kuja na muonekano wako.
Sio mwanamke au yani hiyo ni ile inaendana hadi na ile kwa azima simu yani. Si unajua tena. Yani ana kitocha hapo anaenda kwa azima tachi kwa mtu, hiyo haiendani kabisa. We kama maisha yako ya chini ya chini.
Kubali, kubali.
Inatakiwa kwanza ujikubali wewe kama wewe, usipende kuishi maisha ambayo kwamba hayaendani na wewe, au sio? Uhakika.
Bana, wanangu wananiambia wenyewe kwamba bwana usiigize maisha, kuwa reality, kuwa real na maisha yako, then watu wakufahamu kwamba wewe ndo wewe, sio wewe wa picha. Wewe ndo wewe. Tuwenzetu mtaani tukajaribu kujua zaidi kwamba ni ujanja ama ni ushamba.
Kama kaa.
Uhakika.
Uhakika.
Mwanangu anakuita nani?
Yale.
Unakutali? Mwanangu unyama hichi kiatu fulani kimeua kama sendo kama raba kama nini. Mwanangu niko na swali hapa, nataka tujue au tujuzane. Hivi kumtumia picha yako kali mwanamke, yani una uingia location, picha fulani ya unyama imetawala, yani unyama. Alafu ukamtumia demu. Hivi hiyo ni ujanja ama ni ushamba?
Da, ni ushamba huo kweli, ni ushamba.
Kwa nini sasa ni ushamba wakati wewe mwenyewe ndio umeua?
Da. Yaani ni ushamba kwa sababu gani ujue?
Kwa sababu gani?
So issue kwanza kumtumia tumia mambo yako, si unaelewa?
Unakuta demu kwa kuomba picha yani, alafu umemtumia picha kali ambayo hata ukijitizama na ukiangalia ile picha na wewe uko tofauti, yani picha fulani ya kuwaka imeiva, picha kali. Wewe ni kwa nini useme ni ushamba wakati wewe ndio umeua, wakati wewe ndio umemtumia, umekakuomba umemtumia, why ni ushamba?
Da, blaza kwa kweli haitowezekana. Kwa sababu gani ujue? Ni uongo kwanza. Haitowezekana, tuseme tu haitowezekana kabisa yani. Sawa.
Wewe unatuma mtu akikuomba picha, demu akikuomba picha unamtumia picha yako mbaya mbaya.
Sitomtumia kwanza, sitotuma yani, nitamjibu tu anyway yani sinaga mambo hayo hizo kupiga piga picha yani.
Nimezunguka mtaani leo, nimekuja Kilingeni wanapeta Nyerere Square katikati ya mji, katikati ya jiji la Dodoma. Tulikuwa na maswali au na swali ambayo nilikuwa nauliza, je, mtu akikutumia picha kali ama kukutumia picha ambayo iko tofauti na mazingira yake au iko tofauti na yeye the way alivyo, hivi unaweza kuniambia ni ujanja ama ni ushamba? Mimi wakiniita Eddie Voice, niko hapa hapa kati ya mji wa Dodoma. Kipindi chako wanakita Kwetu Kuna Nini. Kwetu kuna nini? Utapata majibu kwa wale ambao wanaweza kuwajua kwao kuna nini, tujue kwao kuna nini kweli. Wakuniita Eddie Voice, unaweza kutufollow kwenye peji zetu za Instagram, Twitter, YouTube, Ink Media.